Kitambo Kalonzo si ni mandazi tu unachukua unanunua. Kalonzo ni mtu wa serikali tangu kitambo, ndio umejua leo. Kalonzo ako kwa salary, ako kwa payroll. Kila mwezi milioni 1 kwa William Ruto. Umegundua leo. Pili, Gachagua anatuambia ati yeye Kalonzo chaguliwe achukue 50%. Kwani kuna mtu anamfanyia Gachagua kazi hapa Kenya? Jambo langu ya Mheshimiwa Gachagua. Hii narudia.
Tracksuit
Hii ninarudia. Hii ninarudia.
MCA Karen Ward.
Mimi mtu wowote ambayo anahusika na Geoffrey Gachagua, hata kama ni babangu Uhuru Kenyatta, nitahama kwa Jubilee ni kuachia Gachagua. Kwa sababu Gachagua ni kiongozi ambayo amejawa upotofu ya akili. Huwezi simama. Nataka kuambia Mheshimiwa Gachagua, ninarudia na bado nasema, utafanya viongozi wa Mlima Kenya watapoteza viti zao mingi hii Nairobi na sio na kule kule pia Nakuru, kwa sababu siasa duni, maisha duni. Mambo ya DCP nilikuambia kwamba DCP ita kule kule Mathira, kule Mathira ndio ite DCP. Central chama ni moja, ni chama ni Jubilee ya Uhuru Kenyatta, chama ambayo imefanya maendeleo, chama ilileta Linda Mama. Chama hiyo tunaweza vuna. Tunaona kwamba Dongo Kundu bypass chini ya Jubilee, tumeona vitu Jubilee imefanya, elimu bure, afya affordable. Then mtu anatuambia DCP sikiza ground ya punda. Bwana, chama ni moja, chama ni ya Jubilee chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai.
Mano kan mawuoyo bwana. One time, one time pok uwuode riyo.
Mambo ya Gachagua hatutaki, mambo ya governor. Nataka kuambia Mheshimiwa Joseph Gakuya, kama unataka kazi ama unataka kukuwa governor Nairobi, Mheshimiwa James Gakuya, wachana na Mheshimiwa Gachagua. Kama uko na ndoto ya kukuwa governor, na muda sikudanganyi mtu ambaye anaongea kule saa 5 usiku kwa TikTok ati ako kule Githurai 44. Ati sisi Kikuyu tunachagua kiongozi wetu hii Nairobi. Hii Nairobi yetu hii. Hii mtu ambaye amekaa kule Githurai 44 anakudanganya kwa TikTok ati mtachagua Mkikuyu governor without kabila zingine. Gakuya, hiyo ni ndoto. Mimi nakushauri kama unataka kukua governor Nairobi na mimi nakujua, wachana na hao wa kabila, tafuta kura yako namna Sonko alitafuta kura yake. Sonko alichaguliwa kwa sababu gani? Sera. So hatutaki mama mtu akudanganye. Sisi tunataka mtu ambayo anafanya kazi.
Wewe Njoroge. Na Njoroge anafanya nini sasa hii hapa saa 1 saa hii?
Tafadhali nikimaliza. So hii siasa ambayo mnatuambia James Gakuya personal ako sawa, but hiyo watu wengine wachana Gachagua. Gachagua hawezi kukusaidia Gakuya. Kuja kwetu kama vijana tukupee, tukwambie shida yetu mahali ambapo anafaa kufanywa. But ukikaa wengine wanakaa, kuna wajinga wengine hapa hapa Githurai. Watu wanasema watu wa Kikuyu, Kikuyu hawezi kaa, hawezi chagua kiongozi Nairobi peke yake.
Wasoko.
Kiongozi Nairobi inataka kabila yote. Sonko alichaguliwa na kabila yote. The same na Sakaja. Nasema James Mwangi Gakuya, my friend, wachana hao vijana, tunataka ukuwe governor Nairobi kwa sababu sisi ndio wenye Nairobi, lakini sisi kabila hatutaki kabisa. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, kijana ya Margaret Kenyatta, mjukuu wa Mama Ngina, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central 2027.
Ito Uhuru akuchukue.
Na kwanza nataka kuzungumza kuhusu mambo ya kiongozi mmoja ambaye ni kiongozi ambaye ni wa kabila na kiongozi mwingine ambaye ni muoga hii Kenya.
Gachagua.
Number one, nataka nijibu mbunge ambaye ametoka kwa floor. Kama anataka kuwa senator wa Kakamega, maybe Kakamega binguni, lakini si Kakamega ambayo tunajua hapa iko Kenya. Saa hii hakuna Mluya mjinga hii Kenya. Hakuna. Waluya wote wamejanjaruka na wamejua baba yao ninatembea.
Ni Asamba tu.
Kabisa.
Na hapo ndio wako.
Asamba na Mkolomani tu.
Kwa sababu saa hii tukizungumuza kuna zaidi ya watu 8 wameuliwa na serikali, wamepigwa bunduki. Na kwa nini kama Mudavadi na Atwoli na Wetangula wanajali jamii yao, si wasungumuze kwa niaba yao? Ukienda maeneo ya game kuna gold, maeneo ya Migori kuna gold, Nyatike, lakini hakuna siku askari amepiga Mjaluo na bunduki. Hakuna. Hata kama tunapinga serikali kiasi gani. But right now kuna Mluya ambao wengine wameuliwa, wamama wamepigwa, then ng'ombe anakuja kwa kamera anatuambia Mudavadi ni kiongozi wa Waluya kweli? Kiongozi ya kuku na chana na birika.
Kabisa.
Bana, mko serious.
Na maisha. Yule mtu ambaye ako na ajenda ya Muluya ni kiongozi mmoja ambaye ni Excellency Governor wa Tanzania. Then unapata mtu kama huyo, then anakuja hapa anatuambia ya kwamba yeye, ya kwamba kiongozi wao Natembeya hajawahi ambia Muluya toka kwa serikali, hajawahi. Hajawahi sema. Hakuna siku mheshimiwa governor ameambia Muluya wewe toka kwa serikali, hakuna. Anasema Muluya anafaa kuheshimiwa. Muluya anafaa kufanyiwa maendeleo. Si Muluya anafanyia maendeleo kwa nyumba ya Wetangula. Si Muluya anafanyia maendeleo kwa nyumba ya Mudavadi na Atwoli. No. Lazima Muluya apewe haki yake namna Mjaluo anapewa haki yake.
Kabisa.
Tulifanya handshake na Mheshimiwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Tukajengewa nini? Mombasa, tukajengewa Kisumu Port inaonekana. So unapata haki na Mudavadi wakati Raila ana negotiate, wao wanakaa wanapewa mandazi na machai. Then wanataka kwa koti ya watu.
Akili ni nywele na wana.
So lazima tutafute viongozi ambao kuna nywele na akili kama mheshimiwa Natembeya.
Ah.
Kabisa.
Natembeya si mbaya.
Ah, mimi ni mtu wa mdawa.
Anazungumuza on behalf ya Luhya community.
Mdawa.
Sisi kama jamii Mjaluo tumefika mahali tumefika kwa sababu nani? Raila Amolo Odinga.
Jowi!
Na Raila alikuwa anajua kubagenia Mjaluo.
Wan kanyo ma wantie Karaila kanyo.
Raila ako nyumbani, yani ako pinzani baada ya kwa serikali.
Ng'ani?
So Raila alikuwa anajua Kenya anafanya.
Jamani hatari bwana.
So huwezi kutuambia leo hii pia mheshimiwa Natembeya ati ako akae tu kwa sababu ako pinzani ati Muluya aumie.
Akili.
Lazima Muluya apate haki yake. Na ile goli imepatikana kule Kakamega, lazima Muluya ule wa chini ashimike na pati haki yake kwa shamba lake. Hatuwezi Wetangula na Mudavadi wauze mali ya Muluya.
Ubundo jogo. Ubundo jogo.
Hiyo haiwezekani.
Ko gimondo magi dhi adhiya e puodho.
Hiyo haiwezekani. Tule mheshimiwa nani MCA.
Ubundo jogo.
Hii hatuwezi kubali. Lazima haki ya Muluya ipatikane. Uwezi hamisha shamba ya watu ati umepata gold ya thamani zaidi ya bilioni 680. Then hizo bilioni zote unataka kuwa Muluya ili shamba yao ichukuliwe.
Kenya na jai.
You cannot allow. Hiyo haiwezekani ndugu zangu. Then Wetangula amenyamaza kwa sababu mandazi yako kwa mdomo.
Share yake iko hapo.
Hawezi zungumuza.
Tumbo inamwagika.
Wetangula ndio huyo amefunga mdomo. Mudavadi saya amepewa kuku anaburudika nayo. Then Waluya wanauliwa. Then watuambia sasa hiyo gold thamani yake 680 billion.
Wewe ni Mluya.
Hiyo pesa iko wapi?
Asiongee.
Bwana, lazima tuambie Muluya. Mimi nataka kuambia Muluya. Muluya, mtu asikuambie. Mimi ndio mtetezi wa wanyonge.
Kabisa.
Lazima utetewe kabila. Hakuna mtu ambaye kabila. Lazima Muluya ashime na Muluya mtu asikudanganye. Baba yako ninatembea na natembea tuseme kwamba Ruto ni mbaya.
Mluya sikia we kwandi kirungu maracha.
Hiyo hatuwezi kubali. So Mheshimiwa Natembeya ndio baba ya Muluya na kuna mpango na Muluya na ajaambie Muluya toka kwa serikali. Kenya anatafuta, anataka kupanga Muluya ili Muluya akipewa kitu anapewa kitu mzito kama Mjaluo. Hiyo ndio bageni mpaa anafanya.